Kwa niaba ya Rais wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ameweza kutoa tamko rasmi kuhusu siku ya kesho ya Disemba 9. Na hiki ndicho ambacho amekizungumza, kipi ambacho hasa kinapaswa kufanyika siku ya kesho ya Disemba 9, 2025.
Ndugu wananchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda kuwatakia wananchi wote heri ya sikukuu ya uhuru wa Tanzania bara inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 9 Disemba. Aidha, serikali inawashauri wananchi wote ambao tarehe 9 Disemba 2025 hawatakuwa na dharura kuitumia siku hiyo kwa mapumziko, hivyo kusherehekea siku hiyo wakiwa nyumbani, isipokuwa kwa wale ambao majukumu yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vyao vya kazi kama ambavyo wataelekezwa na viongozi wao. Asanteni na watakia sikukuu njema.
Na hichi ndicho ambacho pia amekizungumza Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa niaba ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameweza kwa kumwakilisha katika hichi ambacho amekizungumza hasa kuhusu siku ya kesho, ambacho ni nini hasa kama serikali imeagiza wananchi waweze kukifanya. Mimi sina cha ziada kwa sasa, ni kuahidi ya kwamba pia taarifa zaidi zinafuatia hapo baadaye. Endelea kutufuatilia kila siku na kila wakati kwa habari kemkem za kimataifa, lakini pia kitaifa. Na ukumbusha tu ya kwamba usiache kujiunga nasi moja kwa moja kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia kushare, kucomment na kulike taarifa zetu ambazo pia kila siku tumekuwa tukiziweka hapa. Asante kwa sasa na pia karibu sana baadaye kwa taarifa zingine zaidi siku ya leo.